إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Hiwar, mazungumzo kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika. Khitabu hii na muhadatha huu unaonesha Mwenyezi Mungu rasmi alitaka kumuumba kiumbe binadamu, na katika kumuumba kwake bila kuchelewa, baada ya kuumbwa huko akamsunisha kitu gani? Maneno si mengi. Bismillah, anaumbwa mzee Adam. Alhamdulillah, anapewa mke, anapewa ndoa. Alivyozaliwa kishapevuka, alivyoumbwa kishapevuka, kishaingia baligh. Ina maana khulqia, maumbile baada ya uumbaji ndoa. Hili jambo la ndoa limekuja karibu mno, limekuja mapema mno. Ndoa, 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 ndoa. Na leo tutagusa hapo kwenye ndoa. Niwaambie vijana wenzangu, niwaambie wanaume wenzangu, niwaambie wazee na vijana wenzangu, niwaambie hivi: kuoa Ni kubahatisha. Kama unavyoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mtu bahati yake kampa kipando kizuri na mwingine hana. Mwenyezi Mungu kuna mtu kampatia nyumba na mwingine hana nyumba akapanga. Mwingine kapewa nguo nzuri akivaa anapendeza, mwingine hanazo. Huyu ana maisha mazuri, huyu hana maisha mazuri. Huyu ana hiki, huyu hana kile. Huyu anamiliki simu ya hivi, huyu hana. Basi vivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika wake. Kuna mtu Mwenyezi Mungu anampa mke mzuri, rangi yake nzuri, sura yake nzuri, tabia yake nzuri, kila kitu kwake ni kizuri. Lakini mwingine anampata mke mbaya wa kila kitu, afya yake mbaya, tabia zake mbaya, uzuri wake mbaya, faragha yake mbaya. Inatokea kama ibtilaya, kama mtihani. Kama vile mtu hapendi kuishi nyumba mbaya, kwa sababu nyumba mbaya zipo, mtu hafurahii kuishi hapo. Lakini pia hata wanawake wasiokuwa wazuri wapo. Anaweza akawa mzuri wa sura, lakini mwandani, mambo ya ndani yakawa si mzuri. Inatokea vitu kama hivi. Sasa wako baadhi ya wanaume ameoa leo, kisha mke mapema kashika mimba anamwacha kwa sababu anakuta anaila, kesho anaoa sehemu nyingine anaila. Na ukizitizama zile sababu za msingi za kuachwa mwanamke anazo. Kwa hiyo anaona bora aache atafute sehemu nyingine. Au anaweza akawa alioa mke wake wa zamani, na huyu mke wake wa zamani wanaamiliana vizuri, kajaribu kuongeza mke wa pili, anania, lakini akishamuingiza ndani kuna baadhi ya vitu anaviona ni tofauti, anamwacha pengine na mimba. Mwisho anaoa mwingine, anaona ashajiridhisha kampenda, lakini akimuingiza ndani ya nyumba pengine kuna tabia fulani fulani anamwacha. Sasa unaona anasema inshallah mwanamke huyu naye akishajifungua namsubiri akijifungua namuacha, natafuta mwanamke mwingine. Sasa mtu huyu tumshauri, tumwambie kuacha kweli ni ibada, lakini haya mambo ya kuachaacha si mazuri, hata Mungu hayapendi. Mtume anasema abghadhul halal inda Allahi talaqa, halali inayochukiza kwake Rahman ni talaka, na haipendezi. Anna dunya taduru wa sataud wa sataqif amamaka au indaka wa satafal ma fa'alta bighairika wa kama tadinu tudan. Kila action ina reaction, inna fi'la raddu fi'l. Ukioa mwanamke ukamwacha ukashindwa kumvumilia, inawezekana baadaye hata kizazi chako, binti yako naye akachukuliwa akaonekana mapungufu yake akaachwa. Hilo liogope. Lakini la pili, kuacha acha kunatia ila, unajitia ila mbaya. Utawekwa jina kwamba kishamkashifu mwanamke anamwacha anaoa mwingine, bila watu kuhoji kuna matatizo ndani. Anaonekana kaoa kaacha, kaoa kaacha, kaoa kaacha. Ana shida gani huyu? Ni tabia yake. Inawezekana kweli unakuta hayo matatizo. Sasa naomba nikushauri, ili usikutane na matatizo hayo, ujue kwanza kubahatisha mke ni bahati. Si kila king'aracho ni dhahabu. Unaweza ukamtizama mtu kwa juu juu ukaona anakufaa, lakini then ukimuingiza ndani akawa hakufai. Sasa ili ishu hizi zisitokee, mmoja alikuwa akiniuliza, Sheikh Othman, wewe uko na mke najua zaidi ya mmoja, na nishawahi kuona wake zako wakiwa wameketi pahala pamoja, sioni wakiraruana, sioni wakitukanana, sioni kadha kadha. Mimi siyapati, bali mimi napata shari mpaka wanaenda kwa washirikina. Nikamwambia, na wewe hali hiyo inawezekana, isipokuwa tulipokosea sisi, Lazima, ndo ushauri na utoa, ili asitokee mambo kama haya. Unapotaka kumwoa mwanamke ili ubahatishe, lazima kwanza uswali sala ya kumtaka msaada Allah, sala ya istikhara. Utasali sala, Allahumma inni astakhiruka biilmika, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa qudratika fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam fa innaka allamul ghuyub. Mwenyezi Mungu, mimi nakutaka ushauri kwa uwezo wako na kutaka ushauri kwa ujuzi wako. Wewe unaweza, mimi siwezi. Wewe unajua, mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, unajua yalofichikana ambayo mimi siyajui. Nataka kumuoa bibie huyu, kwa nje anaonekana ananifaa, ndani sijaona. Wa anta allamul ghuyub, wewe unajua yalofichika ndani mwake. Allahumma, ewe Mola, fa in kana hadha al-amr, ikiwa hili jambo la kumuoa huyu, la kumchukua huyu, khairul li fi dunyaya wa akhiraya, faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi, ikiwa lina usalama kwangu ndani ya dunia yangu na akhira yangu, nikadirie, niwezeshe, halafu lifanye liwe jepesi, halafu ulitilie na baraka. Wa in kana hadha al-amru sharrun li fi dunyaya wa akhiraya, ukiona hili jambo ni shari yangu, nitaharibikiwa duniani na akhira litanichomesha moto, fasrifni anhu wasrifuhu anni, na kuomba japokuwa nimempenda nimeoza, mweke mbali na mimi, liweke mbali, lisarifishe na mimi, na mimi niweke mbali nalo. Maanake inawezekana wewe ukajiweka mbali, lakini yeye asiwekwe mbali, akawa anakuchatisha akakuponza, naye asitake hata kukutumia tena message. Alafu nipe kheri badala yake, kisha uniridhie. Lazima umuombe Allah ili usiwe na ila unaoa wanawake unawaacha. Hili si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo ili yasitokee haya, pata mchumba wako, muombe Mwenyezi Mungu akudhihirishie. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na kutufundisha istikhara fil umuri kulliha, katika mambo yote, si hili la kuoa, mambo yote. Lakini pia na hata mwanamke naye ana uwezo wa kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, kwa sababu fattaqu dhulma, ogopeni dhulma. Wama Allahu bighafilin, hakuwa Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa yale yaamalu dhalimun, wanaoyatenda madhalimu. Mwenyezi Mungu, wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawanusuriwi, madhalimu hawana nusra. Kwa hiyo unaweza ukajikuta binti umemuoa, amekataa wachumba tele, amekataa wanaume wenye uwezo, umemghuri, si tunasema umemdanganya, akakukubali wewe na umaskini wako, akakukubali wewe na ushamba wako, akakubali wewe ambaye hata darasa la saba hujafika, pengine hata kusoma hujui, kawaacha watu wanaoonekana watu wa maana. Yeye ni msomi wa chuo, kawaacha wasomi wenzie ambao wangekula kuku naye, kaja kwako. Heshima kubwa, amejihifadhi utupu wake haukuguswa, kakuletea wewe. Zawadi unayompa ni kumtia mimba na kumtimua na kumfukuza. Anaondoka kwao, ni mjamzito, anaondoka kwao, umemzalisha watoto wawili, umeshusha machuchu yake, umetanua kiuno chake, umelifanya tumbo lake kuwa baya. Ataolewa na nani huyu? Ndo unakuta Mwenyezi Mungu hapo anakutana na dua ya mwanamke mjane alotelekezwa, mwanamke mjane alotalikiwa na mume wake na kufukuzwa. Mwenyezi Mungu anakutana na dua iliyojaa machozi ya binti kama huyu, huwezi ukapata nusra na msaada wa Allah. Kwa Kwa hiyo ushauri wangu watu wa ndoa, tusikurupuke. Tusikurupuke ili tusiwe wenye kutajika vibaya, tusiwe wenye kuapizwa mara kwa mara. Dini ni yetu, mshaurini Allah. Allah yuko tayari kwa ajili ya kutuonesha mwangaza, kwa ajili ya kutushika mikono. Mwenyezi Mungu asalimishe ndoa zetu, azijaliwe zina na amani, azijalie watu wapendane kama alivyopendana baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhima salam, mpaka wakaingia peponi kwa utulivu, wakazikana, wakapakua pamoja, wakabadilishana pumzi zao jamban ala jambi. Tuwe makini sana, maisha ni haya haya, maisha huwa hayajirudii. Na la mwisho, watu huishi mara moja, watu hawaishi mara mbili. Acha kumfanya mwenzio kuwa na dhiki na mashaka ya dunia. Acha kumnyima furaha. Huwezi kumtunza, huwezi kumliwaza. Usimharibie usichana wake, usimharibie uzuri wake, usimfuje. Na nyinyi wadada, si kila anayekuja kukuposa ni mtu sahihi kwako. Anayekuja kukuposa usikatae, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umemsalia kaka huyo ukaoneshwa, hewallah, alhamdulillah. Utajuaje kwamba istikhara yako imekubali? Naomba nikomee hapa kwa baba na kina mama. Utajuaje kwamba nimefanya istikhara na imetiki? Istikhara utasali ni mara moja tu. Utasali raka zako mbili hizo, katika tahiyatu utaomba dua na utataja shida yako. Na istikhara utaona njia tatu. Njia ya mwanzo ambayo ni super ni kuoneshwa wewe usingizini jawabu juu ya yule ulomkhtar, kama ni zuri au ni baya. La, unaweza ukaona maangamivu mazito. Unaweza ukaona maangamivu mazito. Mfano, alikuja rafiki yangu kipenzi, alinipa kazi ya kumfanyia istikhara juu ya mchumba wake. Ni jana tu nilivyosali, anao wachumba wawili, mchumba mkubwa na mdogo, na wote wanamtatiza wazuri. Sasa akanielekeza mmoja wao ni mlenge katika istikhara. Nimesali istikhara, nikamwambia Mwenyezi Mungu nidhihirishie hili jambo likoje, anamfaa? Wallahi niliota mambo mazito sana, japo ndoto mbaya hazitajwi, lakini kwa mafundisho nitaeleza. Niliota nimekwenda fi sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ghafla ruti yetu tumejikuta tuko ndani ya Palestine, tunafanya dawa, tumewekwa chini ya ulinzi na Waarabu kule, na tukaambiwa tulale kuielekea ardhi na tusinyanyue shingo. Tukinyanyua shingo tunapigwa mabomu, tunapigwa silaha. Na mtu mmoja akawa ananiambia, Sheikh Othman, jitahidi we lala tu, kuwa mtiifu kwa sababu wewe ni shekhe wetu. Ukisimama tu hawa hata kama hawatakupiga bastola atakuja kukuvunja vunja, kiasi ambacho tulikuwa tunalalamika tutarudije Tanzania, Tanzania tunarudi vipi? Nikawa kila saa napaparika, tunataka twende zetu Tanzania. Wallahi tuliona Tanzania ni neema katika njozi niliyoiota, na hatukuamini kwamba tungeweza kurudi Tanzania, na hatukurudi. Tulikuwa tuna dhiki. Kifupi sitaki kuisimulia ndoto, lakini ilinipa fadhaa kubwa. Haikuwa ndoto nzuri hata kidogo. Naomba niilani, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya tu tu tu. Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ar-ru'ya. Nimejikuta ndani ya Palestine katikati ya vita vizito, lakini kisa baada ya kufanya istikhara. Nilimhadisia ndugu yangu, alishangaa, alisisimka vita hivyo.
Hapo inaonekana kheri yake mtihani. Kwa hiyo majawabu ya mwanzo ni kuoneshwa action nzuri au action mbaya. Ukiona action nzuri ndani ya njozi yako, basi ujue linafaa jambo, au ukaoneshwa yule kabisa, au mnaoana, vitu kama hivyo. Isipokuja upande huo, inaweza ikaja istikhara katika upande lile jambo likawa jepesi, mambo yanaenda haraka haraka, halina vikwazo. Hii ni alama pia istikhara iko sawa. Lakini pia lile jambo linaweza likawa zito na upinzani, na moyo ukapungua mahaba, na yeye akapunguza mawasiliano na wewe. Hizi zote ni katika dalili ya istikhara. Wallahu alam, tuwe makini.